Yaani mwanamke wa mshikaji wangu ambaye nafanya naye kazi sehemu hiyo moja. Namfahamu kabisa tena mke wake. Bora mimi na wewe tunapiga na funyoksi, hatujui uko mbele kama nitakuoa sitokuoa sijui. Lakini huyu kaolewa mke wa mtu, usiku uko naye. Alafu mwemwite yule mwamba aje hapa yani. Kwamba naye mwamba achukue akapige funyoksi, si ndio? Kwa sababu wewe hivyo yani. Nisikilize nikwambie kitu, hiyo tabia sio. Na sijapenda. Tena ningejua kama mambo yanaendelea hapa mapema sana ningekataa mwaliko wenu. Wewe unaelekea kuharibika. Sasa nisikilize. Sikize mwanangu. Sikujui, unijui. Wewe haya maswala naenda kumwambia mumeo yote. Yaani niliyokuta hapa naenda kumwambia unajifanya mtoto mlokole, mtulivu, umetulia, umesimama kwenye msimamo wako kwenye ndoa. Leo live nimekuja nimeona kwa macho yangu. Naenda kukiambia kile kitu ambacho unakiogopa. Sikize mwanangu, ondoka, siwezi kuruhusu ujinga uendelee akatui mke wa mshikaji wangu.
Oya wewe sikiliza wewe.
Nisikilize, nisikilize. Unijui.
Oya vipi wewe mshamba nini unafukuzaje watu sehemu za starehe wewe? Oya wewe usinichukulie baridi, mimi mwenyewe sio mnyonge, umesikia wewe?
Eh. Eh.
Usinichukulie baridi, mimi mwenyewe sio mnyonge vile vile. Wewe unasemaje kwanza?
Eh. Sikiliza. Sikiliza. Unanijua. Nisikilize, unanijua. Sikiliza. Ondoka mwanangu.
Oya wewe sikiliza, yani mimi uniambii kitu. Yaani umekuja hapo hujaelewa unaanza kuanzisha ugomvi, ukilewa inakuwaje?
Mimi nakwambia hapo nataka ajabu, nisikilize na nyinyi. Wewe mwanamke, wewe na wewe. Kwanza hapa kukaliki tena, atuondoke. Chukua simu tuondoke. Nadaiwa. Nadaiwa. Atuondoke, atuondoke. Wewe, twende huku wewe. Nyosha huku tuondoke. Hawa wame kama kuna kunyonya. Vipi? Tulizeni. Wewe uchoki hapo.
Mama.
Unaendelea?
Nzuri. Bibi vipi? Mbona una bandeji kichwani?
Mgongwe mjukuu wangu. Mama yako alikuwa ananilia arudi, amerudi na majanga. Nusura wanitoe hiki kichwa changu.
Kwani una ugomvi wote na mama?
Sasa hayo maswali muulize yeye mwenyewe. Umeona hiki kichwa kinaniuma sana. Siwezi kuongea ongea, acha tu nikapumzike.
Sawa.
Safi.
Vipi bibi mkubwa anaendelea?
Nzuri kama unavyomuona. Vipi mwenzetu? Mbona umerudi na mabandeji tena?
Ah, yani maumivu ninayoyasikia hapa sio kweli. Nikasema ngoja kwanza nikatoe taarifa kisha niende nikalale.
Taarifa? Taarifa gani?
Si nilikwambia naenda kumchukua Mlambeshi mtembezi ili tukamzingua yule alokuja kumzingua bi mkubwa. Tunafika pale tunakutana na kijiji cha maana. Tumetoka na silaha zetu, kilichotukuta sasa. Kipigo cha mbwa.
Ka. Sasa wewe unacheka nini wakati unaona mwenzako kaumia?
Mama, anachekesha sana. Sasa mtu mwenyewe unaitwa mbu, alafu bado unaenda kuchokoza ugomvi. Watu wanapiga kama wanaua mbu, sio mbwa.
Kula leke wewe wadogo. Nitakumalizia hasira zangu sasa hivi. Usinione na mkono mmoja ukanichukulia unaniweza, sawa? Nitakupiga tena kidole kimoja.
Basi, achana naye. Haya, huyo Mlambeshi yuko wapi?
Yaani Mlambeshi yupo magetoni. Yaani yeye ndo amemvunja hadi mguu. Kwa sababu kila nikijitahidi kumvuta hivi, wanamng'ang'ania, wewe ndo mpenzi wake, wewe mvute, mpige. Kila nikijitahidi, ila mimi na makomfu komfu yangu nini yale ninavyojua kunini ndo nikagadigadi ndo hivi.
Kulaleki walai. Kwa hiyo mnataka kuniambia nyinyi watoto wa kiume wote mmepigwa na baruza mpaka akawavunja mikono na miguu? Mbona mnatia hasira sana nyinyi watoto wa kiume?
Hizo unaziita dharau sasa. Sikia nikwambie. Asu Baruza na wenzake walikuwa pembeni. Tumekutana na vijibaba vya maana walikuwa wanatusubiri. Mlambesha amefungwa ogo yupo magetoni. Kichwa changu upande huo huko sawa. Wacha nikapumzike. Alafu wewe dogo.
Mungu wangu. Ina maana mume wangu kanipigia misikolo 15. Ah, maskini ya Mungu. Sasa sitaniona mimi nadharau jamani. Samahani mume wangu. Pokea basi mume wangu. Sasa sija atakuwa ameshalala. Nisamee mume wangu, mimi sikuona simu yako. Da. Sasa mimi nitamwambia nilikuwa wapi mpaka sipokee simu. Nisamee mume wangu.
Wewe. Yaani sasa hivi nakuhangaikia. Alafu babako kakaa huko sijui kakaa wapi. Kajimanua tu fye miguu juu. Jitanua tu hata haelewi. Alafu baadaye sijui uje uwe rubani, sijui uwe daktari uanze kuhangaika kumtafuta baba yako. Yaani hivi mitama tu wewe na huyo baba yako. Yaani hautoamini.
Lakini mama, bado hujaniambia kuwa utaenda kazini au umeacha.
Niache? Niache wewe utakula nini? Alafu usilopoke kama umekunywa maji ya chooni.
Mimi nitafanya kazi na kukupatia pesa.
Shh, kelele wewe. Wewe unafikiria pesa inatafutwa kama unatafuta panya? Bibi yako mwenyewe umo ndani kashindwa kuipata hiyo pesa mpaka leo. Alafu unasema eti nitasoma mama, nitatafuta pesa nitakupatia. Ongea tena nikupige bao la mdomo.
Za saizi?
Salama, nani mwenzangu?
Naitwa Madam Chami, ni mwalimu wake na Ngwengwe.
Kumbe teacher. Bila shaka nilikuwa nazungumza naye juzi.
Ndo mimi. Ila nimekuja kumuulizia Ngwengwe kama yuko salama, kwa sababu jana sijamuona kabisa shuleni.
Yuko salama kabisa. Na ndo nilikuwa namwandaa hapa ili aende shule. Ila kwa siku ya jana aliniambia hatofika shule kwa sababu alikuwa anataka anione. Nilivyotoka kwenye mizunguko yangu nikaambiwa kaenda shule. Kwa hiyo sijui nini kilitokea na nashangaa unaniambia kwamba hakufika shule. Kwa hiyo ina maana hajaenda shule, kaenda shule hakufika shule.
Kwa siku ya jana hakufika kabisa shule. Kwa sababu mimi binafsi jana nilikuwa namsubiri nimuone shule, ila sikumuona.
Ngoja nikamfumue. Ina maana anadanganya ameenda shule afu hajafika shule.
Subiri kwanza. Bila shaka umeongea vizuri na bibi yake kuhusu wito wako shuleni.
Kusema ukweli sijazungumza naye. Maana jana nilivyorudi lilitokea shengesha hapa, nusu litoke na kichwa cha mtu. Ehe. Kafanya jambo gani huyo mtoto?
Sasa ni hivi. Mwanao amepoteza kabisa furaha akiwa shuleni, na yote ni kwa sababu yako. Anadai unaweza kuondoka nyumbani zaidi ya siku 3 bila kurudi mpaka inamtia hofu.
Sasa mimi nakuwa kazini. Ina maana niache kazi nikae naye tu nyumbani?
Hata mimi mwanzo nilimwambia hivyo hivyo, ila tatizo kazi unayoifanya anaijua na ameniambia.
Amekwambia ni kazi gani? Na nani amemwambia?
Bibi yake ndo amemwambia. Na mimi nakwambia, ili kama ni kweli, ni bora ukaachana na hiyo kazi, kwa sababu unaharibu kabisa saikolojia ya mwanao. Mtoto ameniambia unafanya kazi ya kujiuza, na bibi amethibitisha hilo.
Mama tayari nimeshajiandaa. Shikamoo mwalimu.
Marhaba. Haya, tuondoke shule.
Hivi unajua baba, mpaka sasa hivi mimi sijaelewa sababu kubwa iliyofanya wewe tutume hapa mimi na mdogo wangu tutoke hapa tumfuate Chado kule kwake. Ilhali unajua kabisa Chado hayupo, ameenda kufuatilia project yake mpya ambayo wewe na yeye mlishaizungumza na wewe ndio ulompa ruksa. Shida kubwa ilikuwa nini? Kwamba nikapaone anapokaa Chado, nikaone jinsi anavyotamba katika miji yake Chado.
Karibu matunda baba.
Asante mwanangu.
Maana mimi mpaka dakika hii sijaelewa baba sababu kubwa ya kumfuata mtu ambaye alikuomba ruksa na ruksa ulitoa wewe mwenyewe. Sababu kubwa ipi? Kwamba vipi tukachune magamba ya kidonda tuumie?
Mwanangu Ima, ni kweli Chado nimeongea naye nikamwagiza, ila sikujua kama alishaondoka. Lakini kwani naye vile vile ni mwanangu, kuna ubaya gani nikikuagiza? Mbona mmeenda na mmerudi, hakuna mabadiliko yoyote. Hebu punguza mdomo basi.
Baba, mimi sijaongelea masuala ya ubaya wewe kunituma. Na hapo kabla sijasahau naomba nikuweke sawa kabisa. Usinifananishe mimi na Chado. Vitu viwili tofauti. Kanizidi tena kaniacha mbali sana. Sawa? Ninachokiongelea mimi hapa baba yangu ni kwamba kunitoa hapa kumfuata Chado nyumbani kwake, ilhali unajua kabisa yeye ametoka ameenda kufuatilia project mpya na wewe ndio uliompa ruksa. Hilo la kwanza. Usumbufu wa kijinga. Yaani sisi tukae hapa tunapoteza muda kuangalia wewe na bado unatutuma tumfuate mtu. Alafu pili, naomba tu nikuulize swali baba. Kwani huyu Chado unaongea naye nini kikubwa mno? Anakuja na maelezo gani nyumbani kwako ambaye anaongea anakuingia sana kichwani mpaka unampa kipaumbele? Mbona Chado kila kitu kipaumbele, yeye tena umempa nyota ya pua kutwa iko mbele. Sisi tena tuna nyota ya kisogo huko. Nyuma, kila kitu nyuma. Na tunaweza tukasema tuna nyota ya kisogo tumekaa nyuma na nyuma juu hatuna vyetu vile vile. Kila kitu Chado. Unazuzukana nini kwa yeye? Zile ndevu au urefu wake kata msile sidingo? Zile hatua zake kubwa kubwa kaka ambaye akaongeza nguvu kwenye jeshi la Irani au vipi? Baba, sisi pia ni wanao. Sawa? Na sisi pia tuna haki na mali ya baba yetu vile vile. Ulihangaikia nini sasa kama nasi hatuna fungu hapa?
Hivi bi mkubwa, ni kitu gani kikubwa mimi nimekukosea mpaka ukatoka hapo ukamwambia mwanangu kwamba mama yake anajiuza?
Sasa ulitaka nimwambieje? Ikiwa mwenyewe unakaa huko mpaka siku 3 hujarudi nyumbani, na mwanao muda wote ananisumbua anamtaka mamake. Nikamwambia yuko kazini, bado akataka kujua kazi unaoifanya. Ndipo nilipomwambia unajiuza.
Hivi wewe Fyatu wewe zimo kweli mama? Eh? Yaani ukaacha kazi nyingine zote ukaona umwambie ndo kazi. Mama, huoni kama Ngugo ni mdogo wa kumwambia hivyo vitu?
Sasa kama hiyo kazi unaiona mbaya, kwa nini uiache? Na mpaka unaifanya, ina maana unaifurahia na unataka mpaka mwanao ajue. Siku zote mwanangu, kila mchuma janga ula na wakwao. Hivyo kila balaa unaolitafuta huko mtaani ni lazima mwanao alitambue. Na nimemwambia mambo yote mtoto kwa makusudi tu ili aweze kunisaidia kuzungumza na wewe. Mwanangu, kazi unayofanya mimi siko radhi nayo kabisa. Na hata ikitokea nimekufa leo, mwanangu, hautakuwa na baraka na mimi.
Hivi kwani wewe mama unanitafuta nini? Mama unanitafuta nini hasa mimi mama? Ushai kuleta pesa yako hapa? Uoni kama mimi napambana kwa ajili yenu? It's okay kuwa malaya kwa sababu kila malaya nyuma kuna story kwa nini kawa malaya.
Chado anajituma. Anapofanya kazi pale utasema ameajiriwa, lakini ni ofisi na babake. Lakini ungekopo wewe na huyu dada yako. Saizi tumeshalitoa mashtaka na watu mmeshawafukuza kazi pale. Mwache. Hebu punguza mdomo. Mbona wote ni wanangu nyie, nawapenda wote.
Huyo Chado ambaye umempa kipaumbele, mbona hapa tumuoni? Si unaumwa wewe sasa hivi? Angekuwa maana angeenda kwenye project ambayo mliongea na wewe ndio ukampa ruhusa, angeondoka bila kuaga. Wewe ulikuwa unajua kama yeye kaondoka. Mbona sasa hizi unashangaa hapo? Umetutuma hapa, umeenda kwa Chado, tumefika pale na hatujamkuta. Tumekuletea majibu. Unachokishangaa nini sasa? Angekuwa anakuona wewe samani angeondoka bila kuaga. Haya, kama hili tu ambalo mmelipanga wote na ameondoka bila kuaga, haya mengine unajua mangapi anaficha? Sisi tukalisi nini? Au tukalisi wapi? Mbona tengeneza matabaka? Na ninakuona kabisa baba yangu hapo shirikia kwenye sakaratul mauti. Sijui huyo Chado unamuita kwa ajili ya mazungumzo gani? Sijui unataka kuongea naye. Sasa naomba nikwambie hivi. Wewe unataka kuongea naye ambalo lipo au alipo, umkabidhi mali ambazo zipo au ambazo sisi hatuzijui. Is up to wewe na Chado. Ila ninakwambia kabisa baba yangu, tenda haki kabla lolote halijatokea. La sivyo utakuja kufa huku nyuma uache mpwambo huko nakwambia. Patatifuka bila jembe hapa. Nadhani unanijua mimi si mgeni kwa sababu umenizaa wewe mimi. Si mgeni kwako kabisa. Naomba utende haki mapema. Maana tukifanya masiala hakuna tunachoambulia. Matunda tukuweke wenyewe kipaumbele upe Chado.
Kama kujitunza, mbona nishajitunza sana kudadeki, lakini hakuna aliyejali. Kwa hiyo kuwa single mother ndo malipo ya kujitunza. Mama, mimi sijali ninavyoonekana huko duniani, kwa sababu hiyo hiyo dunia hiyo, hata uwe mwema vipi watu hawajali. Sasa kama hawakujali, kwa nini wajali kuhusu kuchanganyikiwa kwangu?
Lakini mume wako hajashindwa kuishi na wewe, ila wewe ndio uliomba taraka na ukaondoka, na hakushindwa kukutunza wewe wala huyo mwanao.
Mama, wewe unaongelea pesa, mimi naongelea mapenzi. Unaongelea kupata kila kitu, mimi naongelea kupata furaha. Mapenzi ya kweli hayakosi muda. Kwa nini ukose muda mwishoni wakati mwanzoni ulikuwepo?
Kwa hiyo ni sahihi wewe kuwa na Mlambeshi na si Baba Ngwengwe?
Ndiyo, kwa sababu ana muda wa kutosha kuwa na mimi. Ananichukulia mimi kama mwanamke wake, na hata iweje hajawahi kunivunjia heshima kwa watu.
Na kama hukumaanisha ni bora usingeniambia, maana neno nakupenda pia lina maana kubwa moyoni mwangu.
Ama kweli nilisikia kufa. Yaani hajali hata kuhusu maumivu yangu kweli.
Niliposema nakupenda, ulinijibu nakupenda pia, lakini haikutoka moyoni mwako.
Kwa hiyo wewe umeona bora uninyime mimi, umpe yule jamaa, afu jamaa mwenyewe mshamba tu.
Hapana Shem, yule ameletwa na Nawali, wala mimi sikuwepo pale kwa ajili yake.
We muongo. We nimekuta kabisa unashikashikwa. Eh? Ina maana mimi nisingewahi au nisingefika pale. Ina maana yule jamaa ulikuwa unaenda kumbariki, si ndio?
Hapana Shem, mimi siwezi kufanya upumbavu huo, na pia nimegombana naye kwa sababu ya hilo jambo.
Hivi unazijua pombe? Eh? Wewe pombe zingefika mahala pake, ongeza kujizuia, ongeza kujistiri wewe. Eh? Wewe shukuru Mungu tu kwamba mimi nimetokea. Ila roho inaniuma sana. Na nikataa mimi unataka kumpa mpumbavu ule mshamba yule. Nyasa.
Hivyo unavyofikiria sipo hivyo. Naomba basi usimwambie mume wangu, yatakuwa makubwa zaidi, please.
Nisikilize mimi. Mimi najua hajakuruhusu utoke. Na hajakwambia uende kokote. Yaani hizi habari sio kwa Chado tu. Zitafika mpaka kwa wakwe zako, zitafika kwa mkweo. Na wale jamaa si unajua ile familia yao ilivyo. Yaani ili jambo wakilipata tu ni hot cake. Ni jambo kubwa.
Shem, nakuomba mimi jamani, usimwambie mtu yoyote. Mimi napitia matatizo mengi sana Shem, na ile mimi kutoka ni kwa sababu tu ili kichwa changu kiwe sawa, lakini kilichotokea mimi sijakusudia.
Nisikilize kwa makini. Ukitaka kuyazima haya, unajua cha kufanya, na hutosikia sehemu yoyote popote, hutosikia kama utafata kile ambacho mimi nakitaka kwako.
Lakini Shem, Mbona hicho kitu kigumu sana? Na mimi naona kabisa kwangu hakiwezekani.
Fikiria kwa makini. Na haya maswala nikimwambia mumeo, hakuna ndoa tena. Yule jamaa mimi namjua. Na kama huna jibu la kunipa, namwambia leo leo ni bora tukose wote, yeye akose, mimi nikose, na wewe ukose, yani iwe bara na pwani.
Naomba nifikirie kwanza, nitakupa jibu.
Sawa, nakupa masaa mawili tu ya kujifikiria. Yaani hayo masaa mawili nipate jibu kamili, na itapendeza akiwa nasubiria hilo jibu unitumie picha, zile picha tamtamu. Unajua mtoto mzuri sana, mashallah. Eh? Niwe nafutafuta uradi huku nikiwa nakusubiri wewe. Fanya hivyo, hebu fanya. Ah? Unakata simu? Unijui mimi eh? Yaani ungejua jana nimejisikia wivu kinoma noma kukuta na ule mshamba pale. Alafu nataka kunieleza kitu ambacho sikielewi. Sasa subiri nikuonyeshe kama mimi ndo bingwa wa funyox. Subiri nikuonyeshe.
Mapenzi ya kweli hayakosi muda, mapenzi ya dhati hayana ubize. Niliposema nakupenda, ulinijibu nakupenda pia, lakini haikutoka moyoni mwako, kwa sababu nakupenda pia siyo jibu la swali, ila linatakiwa kutoka moyoni mwako. Na kama hukumaanisha ni bora usingeniambia, maana neno la kupenda pia lina maana kubwa moyoni mwangu. Niliposema nakupenda, ulinijibu nakupenda pia, lakini haikutoka moyoni mwako, kwa sababu nakupenda pia sio jibu la swali, ila linatakiwa kutoka moyoni mwako.
Wewe umefuata nini nyumbani kwangu?
Hebu fungua geti niingie ndani mimi.
Unaniambia hivyo kama nani?
Eh bana, fungua geti niingie ndani.
Manyonga, naomba uondoke. Manyonga, sitaki kukuona, naomba uondoke.
Wewe mimi namaanisha alafu unaita masiala rafiki yangu.
Sitaki kukuona hapa. Naomba uondoke.
Hebu nisikilize mwana. Oya, nisikilize nikwambie kitu.
Manyonga.
Nisikilize, hebu njoo kwanza. Nisikilize. Hebu tulia kwanza. Umesikia? Nisikilize. Najua hii nyumba uko peke yako. Chado hayupo, ndio maana umepata ujasiri wa kwenda baa kwenda kulewa. Nimekwambia unipe kistaarabu, naona inashindikana. Sasa ni bora nichukue ili usije ukaliwa na wajinga wajinga.
Shemeji, niachie. Shemeji, hicho unachofanya sio haki. Kama nikisema nimwambie mume wangu mtakuwa maadui sana. Niachie.
Sema na mimi niseme. Yaani mume wako ndo nina hasira naye kweli yani. Anamchukua Esther ameenda naye nje ya mji, anajipigia tufunyoksi. Wewe unalijua hilo? Eh? Nimeshamfumania mara kibao mumeo na Esther pale ofisini. Wewe unalijua hilo? Sasa ni bora unipe mwenyewe kiustaarabu kuliko nitumie nguvu, maana hakuna atakayeniambia kitu chochote kile. Umenielewa? Wewe ni mimi nakupenda, nakupenda.
Shemeji, naomba uniachie. Shemeji, ondoka hapa nyumbani kwangu. Ngoja nimpigie mume wangu.
Ah, kumbe unijui eh? Ah, kumbe hujui kama niko serious nataka huu mzigo, si ndio? Sasa leo ndo utajua kama nataka kupiga funyox. Nisikilize nikwambie, nisikilize. Mimi nikiwa na jambo langu hasa la funyox, akili yangu inachanganyikiwa. Tumeelewana?
Ni bora utulie, nipige fujo taratibu niondoke.
Shemeji, naomba usiniguse.
Haina ushemeji, nishakwambia. Yani leo nimekuja kwa jambo moja tu, yani kujipigia fujo.
Na kama hukumaanisha ni bora usingeniambia, maana neno la kupenda pia lina maana kubwa moyoni mwangu.